Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi. Naomba niweze kuchukua tena nafasi nyingine kuongea na wewe, na swala ambalo nataka kuongea na wewe ni swala linalohusiana na afya njema. Afya njema ni uhai wako, na Mungu amekukabidhi jukumu ambalo unatakikana kumalizia. Na kama kuna jambo ambalo watu wamelifanyia mzaha, ni jambo ambalo linalohusiana na afya. Afya njema ni jukumu la kila mmoja kuzingatia. Na kama kuna jambo ambalo limewapeleka watu kwenye makaburi na wengi kumalizia kwenye umaskini, ni wakati ambapo afya zao zimeingiwa na dosari ama zimeathirika. Wakati unapoathirika kwenye afya, mwili mzima unadhoofika na mwisho unamalizia kuchukua pesa zako kwenda kutafuta waganga watakao kutibu ili uweze kurudiwa na afya yako. Na kama kuna jambo ambalo Mungu anataka wajumbe waweze kuunganisha na Injili, ni ujumbe ambao unaitwa Medical Missionary. Hapa kwenye mkono wangu nimeshika kitabu ambacho kimeandikwa na Ellen G. White, ambaye Waadventista wa Sabato wanaweza kusema mengi kumuhusu, lakini wale ambao si Waadventista wa Sabato wengine wanaweza kuelewa ni mtu aina gani, haswa wale ambaye hawajasoma habari zake. Lakini wale ambaye wameweza kusoma habari zake wanaweza kukubaliana kwa shangwe ya kwamba kwa kweli Mungu alimpa ujumbe, na haswa ujumbe wa afya. Ujumbe wa afya unaanzia kwako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unakuwa daktari wa kujitibu. Na kitu ambacho kitabu hiki kinachoelezea ni namna kila mmoja anaweza kuwa medical missionary. Sasa kitabu hiki kinaitwa The Medical Missionary Manual. The Medical Missionary Manual. Yaani wakati ambapo nimekuwa nikikisoma kitabu hiki kiliweza kunitia mtisha wa kuingia katika ministry hii ya medical missionary mzima mzima. Na nimekuwa nikirudia ya kwamba nimeingia mzima mzima kwa sababu kuna jambo ambalo nimeweza kuligundua tunapoendelea kuambia watu habari za mnyama na mipango yake. Niliweza kuona ya kwamba kuna kikosi cha siri ambacho kinatawala ulimwengu na kimeweza kuhusika kuwapa watu madonge na madawa yenye kemikali, na mwisho yamemalizia kuwapeleka watu kwenye makaburi kabla ya kumaliza kazi yao au kabla ya kumaliza muda wao ambao Mungu amewaweka hapa duniani. Sasa kuna watu ambao kadhaa wa kadhaa ambao nawajua ambao wameingia kwenye kaburi kwa sababu ya kuathirika na vidonge vilivyo na kemikali ama matibabu yaliyo ya kemikali yameweza kuwaathiri na mwisho kumalizia kuwapeleka kwenye makaburi na wengine kudhoofika kabisa. Na kama mtumishi wa Mungu nilisikia wito ambao ulitoka kwa Mungu kwamba hata kama nahubiri niweze kuingia moja kwa moja katika ministry hii ambaye ni ya medical missionary. Na bado natoa wito kwa wengine ambao wangetaka wao nao kujoin katika ministry hii ya medical missionary, kwa sababu ni ministry ambayo inatakikana kila mjumbe aweze kuelewa inavyofanya kazi yake. Ingawa kila kizazi huwa kuna watu ambao wana mizaha, Kuna wengine wanaona mambo kana kwamba ni mambo tu ya kawaida, lakini kuna wale ambaye wamejaliwa na Mungu wanaona jicho ambalo ni tofauti na wale ambao hawaelewi kuhusu habari za medical missionary. Wakati ambapo nimeweza kufanya kazi hii kwa muda ambao sijamaliza hata mwaka moja, lakini nina ushuhuda watu ambao wameteseka kwa muda mrefu wameweza kurudiwa na afya zao kupitia ushauri ambao nimewapea na kupitia tiba ambaye nimewapa. Na itafikia wakati ambapo sitaogopa kuwaleta moja kwa moja, kwa sababu kuna watu ambao hawaamini mpaka waone. Kwa hivyo, kwa sababu ya hao wenye hawaamini mpaka waone, nitahakikisha ya kwamba nimechukua video ya ushuhuda ya watu ambao waliathirika na magonjwa kama vile H. pylori na nikawatibu na wakapona. Wengine walikuwa na acidity, yani watu kujaa gesi kwenye tumbo zao, nimewatibu na wakapona. Na kuna watu wengine ambao wamegojeka bawaziri. Bawaziri ni ugonjwa ambao unaitwa hemorrhoid. Wakati mtu anapoenda kujisaidia katika haja kubwa, kuna nyama fulani ambayo inatoka nje au wakati mwingine inatoka ndani. Mungu amenijalia, ingawa niliweza kuwa mwathirika wakati mmoja wa hemorrhoid ama bawaziri, na mwisho nikamalizia kuingizwa kisu katika sehemu hiyo, na wakati waliponiweka kisu katika sehemu hiyo hawakuweza kunisaidia. Mwisho niliweza kuzaidika katika dawa hizi za kiasili, zilinisaidia na mimi niko huru na sina ugonjwa tena wa bawaziri. Lakini walioniweka kisu wakanifanyia upasuaji hawakunisaidia. Mwisho ile hemorrhoid ambayo walikata ilibidi ikamea tena, baada ya muda tena ikamea tena. Nataka nikupe challenge wewe ambaye uko na bawaziri, sitaki kujua uko na pesa ngapi. Hakuna hospitali duniani ambaye iko na suluhisho ya bawaziri kama ile ambaye nitakupa mimi, ama yenye utapewa na wale ambao wamepita katika medical missionary. Medical missionary iko na mkono wa Mungu ndani. Na tunapotoa challenge, tunaweza kutoa challenge hata kwa watu ambao ni madaktari ambao wamesoma, lakini tunaweza kuwapa challenge ya kwamba wakati mtu wa bawaziri anapokuja kwao, unaona kuna mtu fulani ambaye ni daktari kule Tanzania amenieleza namna wanavyofanya upasuaji wa bawaziri, nikamtumanishia dawa ya bawaziri bure bila hata kumlipisha hata shilingi moja. Kama atafuata video hii atakujua ya kwamba ni kweli ninaongea, ya kwamba nilituma dawa ya bawaziri waende wakajaribie, ili wasije wakatia watu visu tena, kwa sababu dawa ya kuponya bawaziri ipo. Kwa hivyo nimekuambia watu wa H. pylori wanapona. Kama we una H. pylori, uko na vidonda vya tumbo, usisubuke kumeza madawa ya kemikali, mwisho itakumalizia kukuingiza kwenye makaburi. Sasa hivi niko na nyanya yangu ambaye amefariki dunia, lakini kwa muda mrefu akiwa huko Finland ametumia madawa ya kemikali kwa muda mrefu. Haya madawa ya kemikali yanamaliza figo. Hata wao wenyewe wanakuuzia dawa hizo, watakwambia ya kwamba zitakumalizia figo yako. Ndio maana wakikupa hizo dawa, unapokunywa kwa muda, wanakwambia uende ukafanye kuangaliwa figo yako iko hali gani. Hata wale ambayo wanatumia dawa za ukimwi, wale wanatumia dawa za ukimwi, na wale ambaye mko na ukimwi, nitafuteni. Ukimwi ni kama magonjwa mengine, usisikie aibu, usisikie aibu. Ingawa inawezekana kuna watu wamewekeza kwa huu ukimwi, mwisho wanaweza kukuangamiza ukiwa na jawabu katika ugonjwa huu. Ninataka nikueleze ya kwamba kama una ukimwi nitafute hapa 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 katika hii nyumba yangu, katika hii nyumba yangu hii kuna watu ambao wamekuja hapa na virusi vya ukimwi, na tunapoongea saa hii wanaweza kuwa na majibu ambaye Wewe mwenyewe utashangaa. Kuna wale ambayo walikuja hapa wakiwa wanaumia sana, kwa sababu kuna watu ambaye wanashindwa kunywa zile dawa zinazomezwa za ukimwi. Si rahisi kuzimeza. Kuna watu zinawalemea, wanakataa kuzikunywa, wanakataa kuzimeza. Baadaye wanapata changamoto nyingi. Na nitakutibu kwa njia tu ambaye utaamini wewe. Lakini kama wewe ni mtu wa kubisha ama mtu wa kukataa jambo, huwezi kusaidika. Endelea tu kukataa na wewe kaa na shida yako. Lakini kama wewe unaweza kuamini, kwani unafikiria kwamba wewe, kwani sasa hivi ukisema ya kwamba Nadasha ameongea kuhusu ugonjwa wa H. Pylori, niko na ugonjwa wa H. Pylori, wacha nimtafute huyu Dasha, mwisho utakuja kuniambia kama hujapata jawabu ambalo nimekuelezea. Kwa hivyo nimekueleza ya kwamba hata wale wako na virusi vya ukimwi, njooni tusaidiane. Namba zangu za simu nitaweka hapo, nipigieni ukiwa mahali popote duniani, nitahakikisha umefikiwa na dawa, na ukifikiwa na dawa mwisho utanipa jawabu. Ni vile watu wengine wanaogopa kuweza kumwambia haya, kuja sema ya kwamba wewe unatoa ushuhuda. Mimi si kama wale uuri ama wale manabii wa uongo wanakudanganya. Wanakudanganya na miujiza badia, miujiza ambaye ni tasa. Nimeona wengi ambao wanadanganywa, watu wanajifanya ya kwamba ati wanaombea watu wanapona ukimwi, kumbe uongo, kumbe ni biashara yao hiyo ya kudanganya. Wanachukua pesa zako, unabaki maskini, unabaki na ugonjwa wako. Msikubali kubebwa ujinga. Tafadhali, inatakikana wewe, na wacha nikwambie, mimi ninapoanza kumtibu mtu huwa nampea miezi 3. Usikuje kwangu kunijaribu na wiki moja. Mimi sina dawa yenye nakuhakikishia ya kwamba inakuponya kwa wiki moja, isipokuwa dawa ya bawaziri. Dawa ya bawaziri, hemorrhoid. Hemorrhoid inaweza kukuhakikishia wiki moja unaweza ukapata kutoka kwenye hiyo shida, ama siku 10, maana wale ambao wametumia wameweza kusaidika kwa huo muda. Lakini wengi ambao mimi nawatibu nawaambia miezi 3. Ndio naona naambia watu lazima nikupee dosi za miezi 3. Kama hautaweza kuchukua dosi za miezi 3, unachukua mwezi moja unamaliza, unachukua mwezi wa pili unamaliza, unachukua mwezi wa tatu unamaliza. Baadaye unaenda kupima uone kama ugonjwa wako utabaki naye. Kwa hivyo katika ministry hii ya Medical Missionary ni mkono wa kulia wa Injili, kwa sababu watu wanaumia. Watu wanaumia na magonjwa. Magonjwa yanaumiza watu. Kuna watu leo hawawezi kutembea, ni machungu ya joint. Kwa sababu wako na uric acid. Uric acid imewasababishia wao kuumia katika viungo. Na kuna wale ambao nimewatibu mwisho wamemalizika kutoka kwenye hiyo shida. Wamemalizia kutoka kwenye hiyo shida. Kwa hivyo kama wewe uko na uric acid, nitafute. Kama wewe uko na magonjwa ya joint, nitafute. Nitaweza kukupea dawa zenye kukutibu. Nitakupa dawa. Na kuna watu wanasema kwamba Dasha sasa amekuwa mganga wa kienyeji. Ni kweli, hiyo si tusi. Unaponiambia nimekuwa mganga wa kienyeji ni kweli, hujadanganya. Kweli nimekuwa mganga wa kienyeji na Mungu amekubali niwe hivyo. Kwa hivyo usidhani ya kwamba unaposema wewe ni mganga wa miti shamba, usidhani ya kwamba unaongea uongo ama unaongea kejeli, unasema ukweli. Mimi kwa sasa hivi ninawatibu watu na dawa za kiasili. Kuna wazee wengi sana, wazee ambao na wengine hawana miaka mingi, wako na miaka 40, wengine wako na miaka 30, wameoa, wameshindwa na kazi yao ndani ya nyumba, kwa sababu wengine wao ni wagonjwa prostate, yani tenzi dume. Tenzi dume ni ugonjwa sugu, na watu wengi ambao wako na tenzi dume hawawezi kufanya tendo la ndoa na wakafurahisha wenza wao. Wakati unaposikia kwamba tendo la ndoa ni haki ya mwenzako, si jambo ati unatukuja kulichukulia hivyo kama ni tabia baya. Si tabia baya, ni tendo ambalo Mungu ameliweka hapo, ni tendo la ndoa ambalo unatakikana kumpa mke wako haki yake, naye mke wako anatakikana kukupa haki yako. Kwa hivyo wakati tendo la ndoa linapokuwa na dosari, Wewe ni mgonjwa sawasawa na wagonjwa wengine. Kama wewe uko na tenzi dume, inaitwa kwa kizungu prostate cancer, nitafute. Unapata wengine hata kukojoa ni shida, hawawezi wakakojoa. Unaona, eh? Kwa sababu ni wagonjwa tenzi dume, ni wagonjwa prostate cancer. Tafuta mimi. Wachana na hawa watu ambao ni wa kuongea mizaha mizaha. Kuja uone kama hatutaanza safari yenye kufanikiwa. Mungu amekubali kazi hii niifanye, na ninafurahi kwa sababu ninapotibu mtu alafu anashukuru amepona, hakuna jambo linafurahisha moyo wangu kama hilo. Naona kweli Mungu amekubali. Na kuna watu ambao nawatumia madawa Ulaya, Marekani, na zinaenda na zinawafikia tu kwa usalama. Kwa hivyo niseme ya kwamba katika kitabu hiki kimeweza kunipa mutisha wa mimi kuzama katika ministry hii ya medical missionary. Kuna kitu moja ambacho anatoa kama watu ambao wanadai ya kwamba wao wanahubiria watu wamjue Mungu ama ni kanisa la Mungu. Wanasema hivi, The Medical Missionary Manual ni ukurasa wa 134 hii. Anasema hivi, kipengele cha kwanza anasema Principles of Healthful Living, institution that said for the workers who are able to give a reason for their faith and who have faith which works by love and profile. The source are of great value. I have clear instruction. I have clear instruction that whoever it is possible, schools should be established near to our sanitariums, that each institution may be help and strengthen to their others. He has directed in the establishment of our sanitariums and in the building of up of our schools close to our sanitariums. Yani mashule zetu ziwe ziko karibu na sanitariums, ili watu ambaye tunawafundisha mafundisho ya shuleni pia waweze kuwa wenye kufundishwa ujumbe wa medical missionary. Wale ambao hawajazama kwenye medical missionary na wanadai ya kwamba ni wahubiri, basi nataka ni wachallenge ya kwamba mahubiri yenu haijakamilika. Kila mhubiri atamalizia kuwa medical missionary. Na kuwa medical missionary si lazima ati ukuje uanze kuuzia watu dawa. Mimi nawauzia watu dawa kwa sababu nishapata mahali za kutoa hizi dawa ambazo hazina kemikali na zinatibu. Ndio maana mimi naziweka hapa. Hizi dawa zote ni dawa ambazo hazina kemikali na zinatibu, mtu anapona. Wale ambaye mlidungwa sindano ya corona, sindano ya corona, wale watu ambaye walidungwa ni wengi sana ambaye walidungwa sindano ya corona na saa hii wako na matatizo mingi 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 mingi. Ukiwauliza hawajui matatizo imetoka wapi. Ndio naona hii inakuoshea damu, inaitwa internal detox formula for natural growing skin. Yani hii ni natural blood purifier. Hii itakuoshea damu, itakuoshea damu, itakutolea kemikali zote ambazo umewekwa kwenye damu. Na kuna kitu moja nimeshawaambia watu, magonjwa yote ambayo unaona watu sasa hivi wanaumia, magonjwa hayo ni kwa sababu damu ni chafu au koroni zao ni chafu. Fanya detox ya koroni yako, fanya detox ya damu. Sasa hii inakuoshea damu. Unatakikana kuosha damu yako na unatakikana kuosha koroni yako, tumbo lako. Wakati wowote unakula, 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 osha. Wakati utakapoosha tumbo lako na uoshe damu, kuna magonjwa ambayo yako hapo mbele yanakuja ambaye utayaondoa, hautayapata hayo magonjwa. Lakini watu wengi wanakuwa watu ambaye ni watarajiwa wa kugojeka kwa sababu damu yao ni chafu, na koroni zao ni chafu. Kwa hivyo unaona wakati wowote mtu anapotibiwa na dawa hizi za kiasili, lazima kitu cha kwanza afanyiwe kitu inaitwa detox. Lazima kwanza aoshe damu na aoshe tumbo lake ili aanze kutibiwa, kwa sababu kitu cha kwanza huwezi kutibu mtu ambaye ni mchafu katika mwili wake. Ndio naona kuna watu ambaye hawafanikiwi katika kutibiwa kwa sababu watu hao ni wachafu, kwa sababu ulaji wako na unywaji wako unategemea ni kitu gani unakula, ni kitu gani unakunywa, kinategemea sana katika afya yako. Lakini ningetaka nikueleze ya kwamba hapa niko na dawa za aina nyingi. Hapa niko na dawa za prostate, niko na dawa za ugonjwa wa pressure. Watu ambaye pressure zao zimerukaruka, haziendi sawasawa, mnaweza mkanitafuta na mahali popote huko, uwe uko Warabuni, uwe uko South Africa, uwe uko Ulaya, mahali popote upo, mimi nitakutumia dawa na itakufikia kwa wakati. Bora wewe uwe tayari kugharamika, mimi nitakupelekea mahali natakikana kupelekwa na nitakutumia. Na ninaongea hivyo nikiwa na ushahidi ya watu ambao nimewatibu wakiwa katika sehemu za mbali. Na watu ambao mko Ulaya kwa sababu ya ulaji wa Ulaya, watu ambao mko Marekani kwa sababu ya ulaji ambao mnakula huko, tafadhali fanyeni detox katika miili yenu. Kama hamtafanya detox katika miili yenu, nataka niwaambie mnategemea nini hapo mbele. Fanyeni detox kwa sababu ulaji wa Ulaya na ulaji wa Marekani, sehemu hizo za huko nchi za ugaibuni, hata watu ambayo wako katika sehemu ambazo ni za Waarabu, utapata ya kwamba watu wengi wanakula chakula ambacho kimewekwa kwenye fridge. Wengi wanakula kuku, wengi wanakula nyama zenye zimewekwa kwenye fridge. Hiyo ndio chakula yako. Na wewe haufanyi detox, wewe hauoshi mwili wako, unategemea nini hapo mbele? Ndio maana saa hii utawapata watu wengi wako Ulaya wako na shida ya joint. Joint zao ziko na shida, wamejaa kitu inaitwa acidity kwenye tumbo zao kuna gas. Ni wagonjwa magonjwa ya tumbo, H. pylori, vidonda vya tumbo. Wengine ni wagonjwa sukari, ugonjwa wa sukari. Lazima tuoshe pancreas, kwa sababu pancreas wakati inapoharibika haiwezi kutoa insulin ambayo itaweza kugawa sukari yako vizuri kwenye damu na kwenye cells zako. Kwa hivyo kitu ambacho ni kuombe ni kwamba wacha kuweka mashaka. Namba yangu ya simu ni 0705 602 959. 0705 602 959. Nitafute tuanze safari na wewe. Kitu moja ambaye ninakwambiaga, enda upimwe kwa hospitali tujue ya kwamba wewe, ninaomba unipe ile barua yangu ambaye serikali ya Kenya imekubali ya kwamba hizi dawa ziko sawa na zinatibu, na wamenipa barua kabisa kabisa ya kwamba tumemkubalia Dasha aweze kutibu watu na hizi madawa za kiasili. Kwa hivyo si ati ya kwamba ni kitu ambaye ninafanya tu hivi hivi kiholela. Ninakwambia kuna serikali ya Kenya inanikubalia niweze kuwatibu watu na hizi dawa. Nimekubaliwa na serikali na wamechukua watu ambao ni wasomi, nikawapelekea, nikawaambia hii inafanya hivi, hii inafanya hivi, wakafanya utafiti wao, mwisho wamenipa barua nzima ambayo iko hapa, ambayo inasema ya kwamba nimekubaliwa kabisa kabisa kuweza kutibu na madawa ya kiasili. Kwa hivyo usifikiri ya kwamba ninafanya kazi kiyebuyebu tu. Sifanyi kazi kiyebuyebu, ninafanya kazi ambayo iko na utaratibu wake. Na kuna barua nyingine ambaye nataka watanipea bado ya kwamba kuna sentari ambaye tutakuwa naye kule Kitengela, ya kwamba watu ambao ni wagonjwa, magonjwa ambaye inawasumbua, watu ambao ni wagonjwa, magonjwa ambaye hawawezi kutibiwa kwa manyumba zao, watakuwa wanakuja, tunakaa na wao, wakitoka hapo wanatoka hapo wakiwa wamepona. Inaitwa sentarium, ni nyumba ya kupona. Hapo hatuko na mochari, hatunakuja wewe ukufe, hapana. Inaitwa sentarium, mahali ambapo unakuja wewe uweze kupona. Kwa hivyo nimeshakueleza ya kwamba si ati ya kwamba ninafanya tu jambo ambalo ni la kiholela. Wale ambao ni wazee, ukiangalia hapa Sitaki siuzii hawa watu ambao wanaenda kufanya ukahaba ama usherati. Nataka niwauzie watu ambao wako katika ndoa zao na wameweza kulemewa na kufanya kazi ya ndoa katika nyumba zao. Nitafuteni, msinyamaze na shida. Kuna watu ambao miguu yao inawaka moto. Hapa niko na dawa ambaye mifupa kuuma, misuli kukaza, miguu kuwaka moto. Inarudisha ute ute mzima, mwili mzima. Tumbo kuuma, inaitwa chango. Sasa hizi dawa ambazo unaona niko nazo hapa, sina dawa hata moja iliyo na kemikali. Sina dawa hata moja iliyo na kemikali. Na nimekwambia tunafungua sentarium. Tushamaliza. Kitu ambacho tulikuwa tunagojea ni barua hizi, alafu kuna barua nyingine ambayo inakuja kutoka, alafu ndio tuwe tumekubalika kisheria. Maana ni vizuri kufuata sheria ya nchi. Ni vizuri kufuata sheria ya nchi, na nimefuata sheria ya nchi, nimepeleka kwenye ofisi ambazo zinatakikana kupelekwa hizi madawa, zimefanyiwa utafiti na zimeonekana ni kweli ni dawa zinaweza kutibu watu. Kwa hivyo watu ambaye mnaumia na magonjwa, nitafuteni. Na watu ambao wanaona kana kwamba haiwezekani, basi kujeni mjaribu muone vile ambavyo Mungu anavyofanya kazi kupitia uumbaji wake. Mungu ameumba vitu hizi ni vitu ambavyo Mungu ameumba, zimetengenezwa zikawa kama dawa yenye haina kemikali yoyote. Ni miti, ni mimea. Watu wengine wanasema huyu Dasha ni kama anapiga ya kwamba Mungu hawezi kufanya miujiza, lazima aponye watu na hizo dawa zake anazouza. Sio mimi peke yangu ninazouza dawa zenye ni za kiasili. Kuna watu wanatolewa hapa wanapelekwa India. Dawa nyingi ambazo hata nimetoa India, kwa mfano kama hii dawa ya figo hii. Hii dawa ya figo imetoka India hii, lakini haina kemikali. Kwa hivyo Afrika na India ni sehemu ambaye madawa ya kiasili yanafanya kazi na yanatengenezwa kwa njia iliyo nzuri. Kwa hivyo wale ambao mnafikiria kwamba sijaruhusiwa kufanya kazi hii ya kuweza kuwatibu watu kupitia dawa za kiasili, mjue ya kwamba hata serikali ya Kenya imenikubalia. Niko na barua hapo na ni barua genuine, sio fake, ambaye itakuja kutufanya tuweze kupata barua zingine ambazo zinakubalika na serikali ya Kenya. Baadaye tutakuwa na sentaria, mahali watu watakuwa wanakuja wanakaa. Kama wewe uko Ulaya na umelemewa na magonjwa, usisunguke sunguke tu kwenye madawa ya kemikali, mwisho utamalizia kuingia kwenye kaburi. Tunataka tuje tukuoshe watu ambaye wameharibika figo zao, watu ambaye maini zao, na ndio maana ni vizuri kupima. Enda ukapime ini lako. Kama unajua ya kwamba kuna madawa umekuwa ukimeza, waambie wakupime ini na wakupime figo yako. Na watu ambao mnakaa kiholela, mko huko Ulaya na wengine mko katika Afrika hii, na nyinyi hamupimi sukari, hamupimi pressure, basi mjue ya kwamba mnatakikana kupima. Hakuna kitu kibaya kama kuvamiwa na ugonjwa wa kisukari bila kujua. Enda kapime, kwa sababu hayo ni magonjwa yanakuja kweli kama hayakuumi. Unaona eh? Silent killer. Yani ni kitu ambaye haumii, tutasikia ukiumwa mahali. Na kuna mama fulani najua ya kwamba alikuwa na duka yake, alikuwa anauza duka. Alianguka tu na kukufa hapo hapo, na ni ugonjwa wa pressure peke yake. Ugonjwa wa pressure ulimuua huyo mama kwa sababu hakujua ako na pressure. Hiyo pressure ilibaki, ilipanda mara moja, akasema naumwa kichwa, naumwa kichwa, mara hiyo hiyo anaanguka chini na kufa. Sasa sisi watu wa Mungu tujilinde. Mungu anahitaji ulee familia yako. Mungu anakuhitaji ukae maisha yenye furaha, yenye amani, sio maisha ya kuumwaumwa, sio maisha ya kila saa wewe unapelekea madaktari pesa zako. Pona, pesa zako utumie, saidia maskini, saidia wajane, lakini pesa zako zote ukichukua unapeleka tu hospitali kila saa. Sasa hiyo sio makusudi ya Mungu. Kwa hivyo niseme ya kwamba madawa kama vile mumeona yako mengi tu, na hapa nimeweka kidogo tu, lakini yako mengi. Kwa muda mchache ambao tutakuja, nitawaonyesha mahali ambapo nitaenda niyaweke vizuri kwa utaratibu mzuri, nitawachukulia video bado. Wale ambao wangetaka kuja mpaka hapo nitawaelezea mtakuwa mnakujaje, na nitaweza kuwaelekeza kwa njia ambayo ni bora. Kwa hivyo si wote ambayo wanakubali, ninajua hivyo. Hata Yesu hakukubaliwa na kila mtu.
Kwa hivyo wale watu ambaye watakuwa kinyume bado tutawaelewa, kwa sababu si wote ambaye wamejaliwa, si wote ambaye wamejaliwa, si wote ambaye wamejaliwa. Ukiona hapa niko na dawa ambayo inakutibu pressure, inakutibu moyo na watu ambaye wako na matatizo ya figo, bado ni dawa moja tu ambaye itaweza kukuondolea hizo shida ambazo uko nazo. Na mimi nataka niwaambie, si hata kwamba ninakuuzia dawa, hapana. Mimi nataka wewe uje tujue ya kwamba wewe ni mgonjwa wapi, tutibu ugonjwa ulio nao upone. Si Mungu aweze kuwabariki sana, muwe na wakati mwema. Kwa sasa hivi tuko katika maombolezo ya nyanya, ya susu yetu ama nyanya yetu ambaye ameweza kupatwa na umauti, lakini amekufa katika tumaini la uzima wa milele. Shalom, Mungu awabariki.